Mwambia kuwa siasa za Kenya zimepangwa, siasa 2027 venye Ruto atang'atuliwa mamlakani. Mnafikirianga naongeanga mchezo. Listen to me as I take you through this. This is very very important. And you make sure imefikia hata huyo jamaa kama anafikiria tunafanya mchezo. Hakuna mchezo in opposition. Opposition ishaamua. Gen Z washaamua. People of Kenya have decided Ruto must serve as a one-term president. Get this clear. Si unakaa hapo unasema unaelewa siasa? Unafikiria Rigathi Gachagua kwenda Amerika na Matiang'i kumfuata nyuma, Martha Karua ako pale, unafikiria ni accidental? Eh? Hivyo tunafikiria siasa imepangwa, imeisha. Subiri mambo ya kutake over hiyo 2027. Eh? Riggy G ameenda pale, Matiang'i ameenda after a week, Karua pale pale. Unajua mahali Uhunye yako Uhuru Kenyatta. Ruto, I've repeatedly told you that whatever you have made, save it somewhere, sababu hii kiti imeenda. Yaani kuambie kitu, Rigathi Gachagua will not make any singular mistake, any singular mistake kuto make this house ya opposition in order. He will ensure lineup is properly drafted, properly laid. Hakuna confusion itakuja kufanyika kwa wananchi. Gachagua is the man in the kitchen na plans are underway. Wakitoka United States of America, wakirudi hapa, mtaelewa chenye nawaelezea hapa ni nini. Eh? Lakini sasa nataka hivi, my leaders of opposition, now that Matiang'i, Dr. Matiang'i ako in the United States, Riggy G ako in the United States, timu ya wengine najua watawajoin. Nataka mkirudi Kenya, reception itakuwa airport, then stopover, main stopover either Limuru 3 ama Githurai 45. Ndio tuheshimiane, ndio tuheshimiane. The return must be the Matiba way. Matiang'i gari juu, Rigathi Gachagua gari juu kwa sunroof. Sisi wote tutaingia airport kuwaleta hapa hapa. Hiyo ndio itakuwa one of the grand receptions haijai kuwa experienced Kenya hii for the first time in the history. So mkae watulivu, mkae waungwana. I will be updating you these things as we move forward. So meanwhile, tunamtakia Mheshimiwa Fred Matiang'i kila la heri, sababu naona kila mtu, kila kitengo ni kama ina embrace Matiang'i saa hii in the country Kenya. Riggy G vile vile, ndugu yangu, nakuombea. Songa mbele, Mungu yuko. Najua uko na a prayer warrior behind you, Dorcas. Hivyo ndio mielekeo itaenda. So na Jubilee ndio nyumba, Riggy G DCP, Kalonzo Musyoka Wiper, hiyo ndio mielekeo, tunasonga mbele. Natembeya Tawe movement, hivyo tunakuja. So guys, jipange mapema, matangazo muhimu kamili nitawaletea. Cate Waruguru, Cate Waruguru, the Iron Lady, Mama Simba, Laikipia County, you deserve to be a leader in this country. You are bright, politically intelligent. I can say it without fear of another contradiction. Unajua mimi Ndruche nikija kwa proof someone, nishafuatilia historia yako ya kisiasa na nimeelewa what you stand for. Kate, if this regime of William Ruto ingekuwa the best, ingekupatia nini position so that you can serve the country.
You are worthy. Keti hapo chini, mnaweza soma hapo nyinyi wananchi wenye mnaona hii clip nikiendelea kuongea, soma hiyo maandishi iko hapo chini. Cate Waruguru as an objective leader ameona leadership kwa Matiang'i, anajua the truth about who is this leader who can rescue this country. Ameona ni Matiang'i. I've been telling people Matiang'i is the best choice for this country. Asante mama Simba, sababu umenijoin kuunga mkono eti Matiang'i not only A plain but you have given him A plus in terms of delivery and performance. Matiang'i may be an amateur or a beginner kwa mambo ya siasa, ajui kudanganya na zile mwathani agoshwe sijui nini sijui mama mboga, vijana ya bodaboda, wale wa jua kali, nyinyi mnanielewa. Inaweza kuwa na hiyo lugha ya kuongea kama hawa wenye wanajigamba kwa serikali na hawaelewi chochote, clueless, rudderless, planless, agendaless. Matiang'i hawezi kuwa kama wao, wanajua kuongea. Kama kuongea ndio ingepatia Ruto sifa, then is the best. Lakini sasa Cate Waruguru, Mama Simba, amesema Matiang'i is the best choice for this country. Sasa acha nikwambie Keti kitu moja tu. Umesema kama Riggy G atawapatia mwelekeo. Sasa rudi kwa Riggy G, mwambie vizuri Riggy G, for us to have a record, for us to make the history of this country, for us to define what we stand for as leaders, and we mean well for the country, let's support Matiang'i fully. Kama wewe unajua mambo ya siasa na unakuanga na political insights au you are politically intelligent, you can tell the inner circle of DCP, they want Fred Matiang'i. And that is the reading. You get what I'm saying? That is the reading yenye iko kwa ground sahi, na hiyo ndio iko kwa DCP arrangement. Wameangalia all and they have exhausted all the options. Wameconclude kuwa Matiang'i is the best choice for this country. So stand with Matiang'i. Unajua hata kama unakataa Matiang'i uzunguke uende wapi, tena unarudi hapo unapata yeye ndiye the remaining option. Hakuna mtu mwingine. Kuondoa Ruto ni kureplace Matiang'i. Ndio Matiang'i deliver this country. Finally, Riggy G ni muungwana, mkae wapole na wangwana kabisa. Riggy G alienda ng'ambo. Dr. Fred Matiang'i, the presidential candidate, amefuata mwenzake, rafiki yake na yule mwenye anapanga hii maneno. So Martha Karua vile vile ako pale, so maneno inakuja, mwache wasiwasi, don't panic, kila kitu iko in order. Cate Waruguru, keep it up. If you can't serve the people of Kenya in the capacity of an elected leader, you can equally serve once Matiang'i forms government, you can serve as a waziri. Going forward, thank you very much, Mama Cate Waruguru.